Na tukaanzia last Sunday but one, na tunaendelea siku ya leo. Last Sunday but one we talked about the Trinity. Tukasema ya kwamba God eternally exists in three persons, Father, Son and the Holy Spirit. Na tukasema all these three are distinct, they are all God and we have only one God. Then we started looking at the work of the Holy Spirit, and we summarized the work of the Holy Spirit as to manifest the active presence of God in the world and particularly in the church. Tukasema ya kwamba the work of the Holy Spirit is to manifest the active presence of God in the world and particularly in the church. Ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ili aweze kudhihirisha na kuthibitisha, tunaweza toa echo kidogo, uwepo wake Mungu katika kanisa na katika ulimwengu wote. Na tukasema ya kwamba when we are looking at the work of the Holy Spirit, we will look at five things. We already looked at He empowers, na tukasema ya kwamba when we are talking about empowering, we are saying He gives life. He gives life. Na hapo ndipo mwanzo wetu, ya kwamba tunapomwamini Kristo tunapewa uhai. Alafu tukasema ya kwamba He empowers for service. Na tukasema haiwezekani mtu yeyote kumhudumia Mungu pasipo kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Siku ya Sunday tukaangalia the purifying work of the Holy Spirit. Tukasema He purifies, yeye husafisha. Na tukaona viwango vitatu vya Roho Mtakatifu katika kusafisha. Tukasema kiwango cha kwanza ni kuconvict mwenye dhambi juu ya dhambi zake. Roho Mtakatifu ndiye aliye na uwezo ule wa kumzungumzia mwenye dhambi na kumwambia wewe ni mwenye dhambi na unahitaji kusafishwa dhambi zako. Yule mwenye dhambi anapokubali ya kwamba ni mwenye dhambi na anapokubali ya kwamba anahitaji kusafishwa dhambi zake, na anaenda hatua ya tatu, anaamini Mungu, na kwa sababu ya usafi wa dhambi zake tunaingia kiwango cha pili ambacho ni Roho anatuosha, anaosha zile dhambi, anaziondoa, anatufanya wasafi, anatufanya wenye haki. We talked about three things there, that he cleanses our sins, he justifies us and he sanctifies us. Anatufanya, anaondoa hizo dhambi, anatufanya wenye haki na anaanza kutupatia utakazo ama anaanza kututakaza. Na baada ya hiyo kufanyika, baada ya kusafishwa, tukasema kiwango cha tatu ni ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliye na uwezo, ndiye aliye na mamlaka ya kumwezesha muumini kutembea katika usafi aliyoingizwa ndani yake. Ya kwamba baada ya kusafishwa, sisi kama wanadamu hatuna uwezo wa kukaa tukiwa wasafi. Aliye na uwezo na nguvu ya kutuwezesha kuendelea na maisha katika ule usafi tulioupokea ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vyema tuelewe hivyo, na tukasema ya kwamba kile kinachokuwa kielelezo cha mtu ambaye ametakazika na Roho Mtakatifu, anatembea katika utakazo wa Roho Mtakatifu, tukasema ya kwamba ni mazao yanayodumu, ni matunda yanayodumu. Na tukasema ya kwamba matunda sio mti ambao huona matunda na kuona matunda yake ni mazuri, bali ni wale ambao wanaotazama mti, ni wale walio nje ya ule mti wanautazama na wanasema, na hii maembe ni kama imeiva, na hii avocado inakaa ni mzuri, inawezaliwa. Wanaofurahia na kupendezwa na matunda yanayozaliwa na mtu aliyeoshwa na mtu aliyetakazwa ni watu wale wanaoishi na yule mtu, ni wale wanaotembea na yule mtu, ni wale wanaofanya kazi na yule mtu. Hao ndio wanaona matunda ndani yako, ndio wanaofurahia matunda unayoyazaa kwa sababu ya utakazo ulioupata. Praise the name of the Lord. Na tukasema ya kwamba safari tuliyoko ndani yake ni safari ya kufanyika kama Kristo. Na tukasema vile utakavyojichunguza wewe, kama uko katika mwendo unaostahili, kama uko katika njia inayostahili, ni kujiuliza, je, ni kiwango kipi ambacho nimekipata ninapoendelea kuwa kama Kristo? Ya kwamba jana kuna mambo niliyokuwa nikistruggle nayo, lakini kwa sababu nimeendelea kufanyika kama Kristo, nimeacha kustruggle na hayo mambo Kama vile Kristo mwenyewe hakustruggle. Praise the name of the Lord. Therefore it is very, very important for us to have those things. And let me say this, that tunapojifundisha mambo yote sio ya Roho Mtakatifu peke yake, mafunzo haya yana umuhimu peke yake kama tuko na uwezo na tuko na nia na tunachukua hatua za kutekeleza kile ambacho tunasikia. Bwana asifiwe. Kama tumesema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye hutuwezesha kutekeleza majukumu na kazi za nyumba ya Mungu, ni hatua gani umechukua kuelekea mahali hapo pa kuwezeshwa? Kama tumesema Roho Mtakatifu ndiye hutuosha, ndiye hutusafisha, ndiye hutudumisha katika usafi, umetambua hatua yako ni gani? Umeweza kujichunguza na kujiuliza, je, niko katika njia inayofaa? Therefore it is very important for this word to be practical in our lives. That at the end of the day, si kupitia tu mafundisho na tunabaki tu mahali tulimokuwa, ni kupitia mafundisho na maisha yetu inabadilishwa. Bwana asifiwe. Maisha yetu inakuwa aligned with the divine purpose of God. Maana kile kilicho shida kubwa ni kuondoka katika mpangilio wa Mungu. And sin is simply not living within the divine purpose of God. Ya kwamba Mungu angehitaji uishi na njia hii, lakini wewe unaishi na njia nyingine. Na yawezekana ni kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata nafasi ya kufanya kazi katika maisha yako. And therefore ask yourself, how practical can I get with this word? Siku ya leo, we look at the third and maybe the fourth work of the Holy Spirit, and we are talking about He reveals. Yeye ni kudhihirisha ama ni kufunua. Revelation ni ufunuo. Kwa hivyo yeye hufunua, he reveals. Na in simple terms, to reveal is to make known. Bwana asifiwe. To reveal is to make known. And this is the most practical aspect that requires our response in terms of the work of the Holy Spirit. Of course, the others also require our response, but this requires a lot of response. Kwa sababu, kama tulivyosema, and we shall see at the end, ni ya kwamba response yetu ndio ina determine Mungu atafanya kazi nasi namna gani. And our response to the Holy Spirit, I said he does not bulldoze. He does not break in. Even Jesus himself is saying, I stand at the door knocking. If anyone hears my voice and opens the door, I come in and dine with him. Bwana asifiwe. The Bible says in John 3:16 that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes. That is God. That is our response to what God has done is what determines how we will live, how we will enjoy the beauty of walking with God. It is our response. Many times we are looking for the response of God. You know, many times we've made God like an ATM machine, that he has to respond to our actions regardless of whether we are responding to what he has said. It is not God who is there for us. It is us who are supposed to be there for our God. Bwana asifiwe. We are the one to become the men and women who are working for him, not him working for us. And it is our response to him that then ignites the things that happen. That when we respond by faith, then we receive the forgiveness of sins. We receive eternal life. We receive. It is about how we respond. It is about how we respond. I said on Sunday that the Holy Spirit started working from the beginning of the world in our limited understanding. And the first thing that I would like to say about Revelation is that the Old Testament writing by the prophet and everybody else is a revelation of the Holy Spirit. We are talking about He reveals. And you realize that in He reveals, there is so much about the work of the Holy Spirit. So number one is that the writing of the Old Testament, and why I'm saying the Old Testament, it does not mean that the New Testament is not written through the revelation of the Holy Spirit. It is also written through the revelation of the Holy Spirit.
But to confirm that he started working then, we can look at the book of 2 Peter 1:21. 2 Peter chapter 1, verse 21. The Bible says that for prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. That prophecy never came as originating from the human beings who were giving it, but it came from God as they were carried along by the Holy Spirit. And that is very, very important for us to take note, because that tells us that as we read the scriptures, and I corrected something the other day that some people have been preaching and saying, that we believers, some even only carry the New Testament, that we believers of the New Testament are only supposed to read and look at the New Testament. And they say the Old Testament was written for those who are in the Old Testament, and it is not for us. But I want to say it was written to them, but for us. And in the New Testament, we are told those things were written to become a shadow, to show us, to give us an example of how things ought to be. And from Genesis to Revelation, this Bible is about the redemption plan of God. It's about Jesus Christ. And almost everything that is written has something to do with the coming of Jesus Christ and the redemption of man. And it was revealed to them by the Holy Spirit. The other thing that the Holy Spirit does, in line with revealing to us, is that it informs us all truth. And we can see from John chapter 16, verse 13. I said as we go through these studies, we'll have to do a lot of reading. So it's important if you have your Bible to walk with me. The Bible says, "But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come." Praise the name of the Lord. I said, to reveal is to make known. Is to make known. That means something may be hidden, and therefore, when it is being revealed, it is being made known. And Jesus Christ is saying, when he comes, when the Spirit of truth comes, what he will do is that he will guide you. He will enable you. He will help you to know all truth. He will help you to know all truth. And not only that, but that he will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. That is revelation. Praise the name of the Lord. Because many of us are seeking for prophets, are seeking for diviners, are going to many places trying to look for the truth. But the only person who can reveal the truth about you, who can reveal to you the truth about God, who can reveal to you the truth about your job, about it is the Holy Spirit. He is the only one who can reveal, who can guide you into all truth. Praise the name of the Lord. That we don't need to be misled. If we have the Holy Spirit, and the beauty of it is that when you have the Holy Spirit, when I come and I speak to you certain truth of the kingdom of God, if you have the Holy Spirit in you, and I'm speaking, being enabled by the Holy Spirit, and therefore my voice becomes the revelation of the Holy Spirit of all truth, the Holy Spirit in you will stamp that truth and tell you that is a truth that you ought to walk in. Praise the name of the Lord. But if I come and By my own wisdom, by my own thinking, by my own philosophical approach of things, I bring to you certain things that are not guided by the Holy Spirit. What should happen is that the Holy Spirit in you should be able to tell you that is not correct. Praise the name of the Lord. That is not true. And that is why it is very important for us to allow the Holy Spirit to guide us into all truth. Because I think why men and women are being led astray and following things that are not the truth. They are not following things that are the truth. Wanaambiwa maneno na wanafuata ni kwa sababu hawajaruhusu Roho Mtakatifu. Wameinua wachungaji wao, wamewaweka katika sehemu ya juu kuliko sehemu ya Roho Mtakatifu anaohitaji kuwaambia ukweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mafundisho mengi sana huko nje ambayo si ya ukweli. Siku nyingine nikaona video ya mchungaji naye mfahamu, na sitaki kusema ni nani, na nikasikiza mahubiri aliyokuwa anahubiri kanisani, na nikasema Mungu atusaidie sana. Maana message yake ilikuwa entitled I think dealing or something like that with the spirit of death. Na mahali niliposikia, kwa sababu sikusikiza ujumbe huo wote, maana sikuwa na uwezo wa kustahimili kusikiza mambo ambayo najua sio ya ukweli, nikasikia amesema ya kwamba kukiwa na roho wa kifo kwenye familia yenu. First and foremost, sijawahi ona roho wa kifo katika hii Biblia. Akasema kukiwa na roho wa kifo katika familia yenu, nyinyi katika hiyo familia hamuna uwezo wa kukemea huyo roho. Lazima muende kwa mwingine aliye na mamlaka zaidi. Nikisoma Biblia yangu katika uombezi, sijaona watu wakipewa mamlaka ya kwamba kuna jambo wewe level yako unaweza ombea, na kuna jambo mwingine level yake na mwingine level yake. Na unajua ukienda kuombewa na mtu aliye na mamlaka zaidi, hauwezi enda kama mkono tupu. Lazima ubebe kitu. Kama mtu aliyekuwa katika lile kanisa ako na Roho Mtakatifu wa Mungu, huyu Roho ambaye hutuongoza katika ukweli wote, huyo Roho angeshuhudia ndani yake, amwambie yes, najua unamheshimu pastor wako, najua pastor wako ni mtu ambaye unaona amejazwa sana, lakini hayo maneno aliyoyasema sio ukweli wote. Ukweli wote ni ya kwamba chochote mnachokihitaji mkiomba kwa Baba yangu kupitia mimi, mkiamini nitakitenda. Praise the name of the Lord. Na hakusema ya kwamba mkiomba mpewe chakula kwa jina langu nitawapea. Lakini kukiwa na roho wa kifo katika boma yenu, mkienda kwa mchungaji na mubebe sadaka awaombee, nitajibu. Sikusikia akisema hivyo. Bwana asifiwe. Ukienenda na hapo uambiwe ya kwamba mambo yale unayapitia yanahitaji kukombolewa. Unajua kuna watu wanasema kukombolewa. Bwana asifiwe. Chochote kinachohitaji kukombolewa. Hilo jana nilikuwa mahali nilikuwa nahubiri katika negotiations za harusi mahali, na nilipendezwa sana na mama ya msichana alipokuwa anamuombea, maneno aliyoyasema nilipendeza sana. Alisema ya kwamba huyu mtoto wetu ni mtoto wa kwanza, lakini sadaka Yesu aliyoitoa msalabani inatosha kumkomboa. Praise the name of the Lord. Because I know even in this church kuna mtu alikuja akasema ya kwamba ni vizuri firstborn wakombolewe na maha. Kama kuna kitu kinahitaji kukombolewa katika maisha yako, kama kuna kitu kinahitaji kukombolewa katika familia yenu, sadaka Yesu aliyoitoa msalabani inatosha. Inatosha. Praise the name of the Lord. Huhitaji kukomboa na fedha, na usidanganywe na mtu yeyote. And ukiambiwa maneno kama yale yasiyo ya ukweli, Roho Mtakatifu kama anatawala ndani yako na ana sauti ndani yako, atazungumza, atakwambia huo sio ukweli. Praise the name of the Lord. If there is anything you need to redeem, Jesus died on the cross. You know, there's somebody who commented on a post I had posted on Facebook.
Akauliza, na hizi vitu zinasikiaga pesa na hazisikiagi damu ya Yesu, kwani pesa zinazifanyaga nini? Ya kwamba for a generational curse to be broken, maana wanasema hivyo, lazima ukuje na sadaka kwenye dhabihu. Sasa nauliza, kwani hiyo generational curse inaonaga pesa inatoroka, na ikiona damu ya Yesu inasema kinyolee pesa sitoki hapa. Praise the name of the Lord. Tusidanganyike. Tulete sadaka kwenye kanisa, lakini tusitumike na kuwa manipulated ili tutoe fedha watu wajitajirishe. Ya kwamba nikisikia ile gari yangu ni kama inanishosha, ninakuja na doctrine mpya. Na hiyo doctrine ya kutoa pesa. Na unapata watu ambao hawajaruhusu utawala mzuri. And I'm saying that with a lot of confidence because I feel like in the days we are living in, as believers, we have so much submitted to human people, to human beings more than the Holy Spirit. We are reasoning more to human beings more than we are reasoning to the Holy Spirit who speaks within our hearts. We have become so obedient to human beings. We are scared by human beings than we ought to obey and to walk in the leading of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. The other thing that I want to say, and I love this word, and I know I have quoted it a lot, and it has been a very strong word for me during the season that we have been going through of COVID-19 and everything. And what I've been saying is that people need to walk by the revelation of the Holy Spirit. Let us go to 1 Corinthians chapter 2, verse 9. 1 Corinthians chapter 2, from verse 9. Or we can read even from verse 6. So that we see how as a believer you can get liberated. You can lead a life of joy. You can lead a life of peace because you know. Verse 6 inasema, we do, however, speak a message of wisdom among the mature, but not the wisdom of this age or of the rulers of this age who are coming to nothing. That means there is a wisdom of this age. And I don't have a lot of time to explain that. But there is a wisdom of this age in the days we live in. Of course, something like the New Age movement has been there for quite a while. And what has happened is that it has permeated the church. Imeingia mpaka kwa kanisa, na Mungu atusaidie sana, because all that wisdom is coming to nothing. No, we declare God's wisdom, a mystery that has been hidden and that God destined for our glory before time began. None of the rulers of this age understand it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. However, as it is written, what no eye has seen, what no ear. And this confirms, when Jesus says, forgive them, they know not what they are doing, this confirms it. Because he is saying, if they knew, they would not have. But now that they didn't know, and God allowed them to thrive in their ignorance for the sake of my and your redemption, then Jesus had to die. And he said, forgive them, Lord, for they do not know what they are doing. However, as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard, and what no human mind has conceived, the things God has prepared for those who love him. And these are words that were spoken by Isaiah. And during that time, that is how it was. During that covenant, that is how it was. No eye had seen, no ear had heard, no heart had conceived what the Lord had kept for his people. Praise the name of the Lord. But I have already said, many of us walifika hapo. But they didn't go ahead and see what the work of the Spirit is. Verse 10. These are the things God has revealed to us by his Spirit. Praise the name of the Lord. That when Isaiah was living, he had no idea about them. When Abraham was living, he had no idea about them. But you and me are privileged to be in a covenant that has better promises. And that within that covenant, through the Spirit of God, we have been allowed to know. We have been allowed to know. Praise the name of the Lord.
We are not people who walk ignorantly. We are not people who move on this planet like people who do not know where they are going, like people who do not know what the Lord has set for them. And what I say is that this word does not only apply to when Jesus Christ returns and we go and see things, these things, no. It also applies even now. Because like I've already said, the Holy Spirit is the one who helps us to pray. And the only way to pray is because it has been revealed to us. Praise the name of the Lord. You can never pray for that which has not been revealed to you. So that when God, through the Spirit, reveals to me the things He has for me, when He reveals to me the things He has in terms of my career, the things He has in terms of my business, the things He has in terms of my marriage, the things He has in terms of my children, I'm able to pray for those things. I'm able to go towards achieving those things. Praise the name of the Lord. It is the short-sightedness of men and women who have not received the revelation of the Holy Spirit that make them give up on the journey. Praise the name of the Lord. That when I go through challenges in my marriage, that when I go through challenges as I bring up my children, when I go through challenges in my ministry, the only thing that keeps me moving and believing for greater things is because through the Holy Spirit, I have received a revelation. Praise the name of the Lord. That when I write this book about marriage, and I'm saying that marriage is perfectly designed by God, when the Holy Spirit has revealed to me that marriage is perfectly designed by God, and my marriage too is perfectly designed by God, and that this marriage will achieve God's purpose, it doesn't matter what I suffer now because of my imperfections. I'm able to hold on because the Holy Spirit has revealed to me what is in there for me. Praise the name of the Lord. When you have the revelation of the Holy Spirit, you don't give up on today. If you are running like the people who run, who do the marathon, sometimes what they will do is that if the marathon is in London, they don't stay here and go to London the day before the marathon. They go to London before, several days before. And then when they go several days before, they go and survey the route that they will be using. So that when the real marathon comes, they know the route. Praise the name of the Lord. And so when they are running and they are going up a hill, they are not wondering, and this hill itaenda mpaka wapi? They know inaishia wapi. Na wanajikaza kwa sababu wanajua baada ya hapo mlima watateremka. Praise the name of the Lord. For us who are on this journey, safari ya wokovu, what has happened is that Roho Mtakatifu ametuchukua na ametupeleka mbele. Hallelujah. Na kwa maana ametupeleka mbele kupitia kwa Roho Mtakatifu, tuna ufahamu wa yale Mungu ametuwekea. Tuna ufahamu huyu mtu anasikia ako na kiu, ni kama ataanguka, lakini alipokuwa anasafiri hiyo route jana, aliona kuna water station hapo mbele. Anajua it's only 10 meters and I'll get to the water station. Kwa hivyo nitajikaza mpaka nifike nipate maji. Bwana asifiwe. Tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, tunajua yale yaliyo mbele yetu. Tunavumilia, tunajikaza, maana tunajua ugumu ni sasa hivi, but in a moment the Lord is going to come through for me. The Holy Spirit is able to reveal these things to us. The Spirit searches all things, even the deep things of God. Have you been desiring to know the deep things of God? Praise the name of the Lord. I desire to know the deep things of God. I refuse to remain superficial. Sitaki nibaki tu hapa juu juu. Sitaki nibaki hapa juu juu. Nataka nijue mambo ya ndani ya Mungu. Biblia inasema Roho ndiye hutafuta hayo mambo ya ndani. For who knows a person's thoughts except their own spirit within them? In the same way, no one knows the thoughts of God except the Spirit of God. What we have received is not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we may understand what God has freely given us. These words are deep. I hope you can get them. That the Spirit reveals. The Holy Spirit reveals. Reveals. That who searches the deep thoughts of God other than the Spirit of God?
And who is able to know the thoughts of God? Many of us desire to know the thoughts of God because all of us want to live within the perfect will of God. Hakuna mtu hapa ambaye anataka kuishi maisha yake kivyake. Zote tunatamani kujua Mungu ananifikiria nini. Roho Mtakatifu ndiye utakayesikiza na atakufahamisha. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba na ili tuelewe ni nini ambacho tumepewa bure, tumepewa bila malipo. And that is why I'm saying umepewa uponyaji bila malipo, lakini mtu anakuja anakuambia lazima ulipe ili upate uponyaji. Lakini kwa sababu hujaruhusu Roho Mtakatifu akueleze uelewe, unatoa fedha kwa sababu kile umepewa. Imagine you are buying something that is already yours. I don't know what buy, it's already, imagine uende ukute mtu umuulize nikitaka hii ni pesa ngapi, akwambie leta 10,000, umpatie 10,000. Then ukutane na Warui na hiyo hiyo kitu, umuulize na yako ulinunua pesa ngapi, akwambie hizi si za kununua, hizi tumeshapewa bure, na wewe ushalipa 10,000. Because that's how we behave. We go paying for what we need not pay. Tunaambiwa ili ukuje vitu zingine lazima ufanye hivi, Biblia inasema that Roho wa Mungu anatusaidia that we may understand what God has freely given us. What God has freely given us. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wako na njaa sana lakini hawajui God has given. Kuna hadithi inapeanwa ya mtu ambaye alikuwa kwa ndege. Akaona troli inakuja, anauliza utakula nini? Lakini anaogopa bei. Anasema niko sawa. Utakula nini? Niko sawa. Unajua ukisema uko sawa wanapita tu. Na vitu zenye ziko huko vinakuwa vitu mzuri mzuri. Bwana asifiwe. So then anaona kila mtu anakula, kila mtu anakula, kila mtu anakula. Yeye anaona hawa watu ni tajiri. Ndege ikishafika ikiland, napata hawako wameketi na mwenzake, alikuwa ameketi kwingine. Namwambia na wewe nimeona umekula sana. Sasa hizo zote umelipa pesa ngapi? Anamwambia hizo hazilipagwi. Ile fare ulikuwa umelipa ziko hapo ndani. There are many Christians who are moving like that. Troli inakuja tu. Uponyaji niko sawa. Chakula niko sawa. Because the Holy Spirit is the one who helps you understand what God has freely given us. Praise the name of the Lord. That I can claim that which God has freely given me without anybody intimidating me or making me feel that I have to do certain things. And I pray that the Lord will fill each and every one of us with His Holy Spirit again. And that we shall make our lives a place where the Holy Spirit can speak to us and reveal things to us. Other revelation, I think I'm moving slowly than I wanted, is that the Holy Spirit guides and directs His people. Roho Mtakatifu ndiye huongoza na huonyesha watu njia zake Mungu. And let us see a number of examples of this reading. The first reading, not reading, leading. Leading, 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 leading. Is the leading of Jesus Christ into the wilderness. It's in Matthew chapter 4. It is in Luke chapter 4. And it is in Mark chapter 1. Luke chapter 4, verse 1, the Bible says, Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Matthew says the same and Mark says the same. That it is the work of the Holy Spirit to guide, to direct, and to lead believers. Na alianza na Yesu. Bwana asifiwe. When you go to the book of Acts, chapter 8, verse 29, nataka niseme ya kwamba Roho Mtakatifu vile alivyokuwa anazungumza, bado hata siku hizi zetu ako na uwezo ule ule wa kuzungumza. Swali lililo kuu ni je, sisi tunasikiza? Akamwambia Filipo katika Matendo ya Mitume 8 mstari wa 29, Biblia inasema the Spirit told Philip, go to that chariot and stay near it. Praise the name of the Lord. I want to bring to you that Philip is a human being. We know he has left, is it Samaria or where was he? He has left that place, he has left his mega church, na ameambiwa na Mungu aende. Na alipokuwa anaenda, akaona gari la punda ama ni la farasi, one of those. Alipoiona hajui afanye nini. Bwana asifiwe. Hajui afanye nini. Kama vile wengi wetu tunapotembea katika maisha haya hatuna ufahamu tufanye nini wapi ama twende wapi. Na Biblia inasema Roho akamwambia, go to that chariot and stay near it. Praise the name of the Lord. That it is the Holy Spirit who guides and leads our lives. That even in our normal dealings of life, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuzungumzia na kutuambia enenda pale na ufanye hii na ufanye hii na ufanye hii. Na hauwezi kufanya kazi ya huduma sio peke yake usipoongozwa, bali usipowezeshwa. Na sasa naongezea usipoongozwa na Roho Mtakatifu. Ni vyema ujiulize, singeweza kukiandika hiki kitabu kabla ya kusikia sauti. This is one of the books, this one and Youth Pitfalls, that were written in a marathon. Maana hiki kitabu nilianza kukiandika tarehe moja, no, tarehe 30 August inakuwa na 31 ama 30. That Monday ya head of ndio nilianza kuandika. Na ni kuamshwa, niliamshwa usiku kama vile Filipo anasema hapa. Nilikuwa mimi nimelala na tulikuwa tu about 2-3 days to our anniversary, na nikaamshwa usiku na Roho wa Mungu akanipatia maneno yaliyo katika hiki kitabu. Akanikumbusha safari ambayo tumepitia na mke wangu. Sikuwa nimepanga kuandika hiki kitabu. Na baada ya kunipatia, akanipatia title ya kitabu na confirmation ya kwamba vitabu vingine nikitengeneza title alafu nikipeleke kwa editor, wakati mwingi huwa tunafanya alterations, changing words here and there, ananiambia ingekuwa, lakini hii nilipewa mpaka title yake. Na nikaamka nikakiandika, nikapewa title na chapter zote 7 nikaziandika. Nilipopelekea my editor akaniambia that title is perfect. Bwana asifiwe. That title is perfect. Na hata picha ambayo ilikuwa ikue hapa kwa cover nikawa nayo kwa mawazo, lakini sikuambia mtu yeyote. Nikakusanya picha kama 20 hivi, nikamtumia designer wa hii cover, nikamtumia hizo picha zote, nikamwambia ziangalie uone ni gani itaingia. Picha ile ambayo nilikuwa nimeambiwa itakuwa ndio aliweka. Na hakunipatia. Wakati mwingine napewa design kama 3 tofauti kabisa. Nilipewa design moja. Maana Roho alikuwa amenena. Praise the name of the Lord. Roho akikuongoza, and you do it with a lot of ease. That I sat down and within 3 days I had written this book. And within 3 weeks it is here with us. Roho anakuambia enenda pale, enenda pale. Na unasikia sauti vizuri. Kabla usikie sauti usikubali. Praise the name of the Lord. Ya kwamba hata wakati ambapo nilikuja nikaambiwa ya kwamba je, unaweza kwenda kuhudumu Kamulu? Siwezi kusema ndio kabla nisikie sauti ya Roho akiniambia enenda. Praise the name of the Lord. Hata ili nikuwe mchungaji, si mimi unajua kuna wale ambao wanasikiaga mwito. Mimi si kusikia mwito. Na sikuwa nafikiri nitawahi kuwa mchungaji. Lakini wazee walipokuja kwangu na wakaniuliza nikuwe mchungaji, nikamwambia nipeni wiki 2 niende niombe, na nilikuwa nasafiri hivi naenda Kakamega, na alafu nikasikia sauti vizuri. These are just a few of the things that I can tell you. I have heard the voice of the Spirit telling me this is what you ought to do. Praise the name of the Lord. And I want to pray that you also. Saa zingine unaenda mpaka unasimama kwa stage unangoja matatu. Matatu inakuja. Roho Mtakatifu anakuambia usiingie hii. Ingine inakuja, Roho Mtakatifu anakuambia ingia hii. Unaingia. Unapata kuna kile ambacho Roho alikuwa anataka kukufunza. Kwa sababu shida yetu ni kutenganisha mambo. Kuna mambo tumeyafanya ni ya rohoni na kuna mambo tumeyafanya ni ya hapa kwetu mwilini. Tunaona kununua plot si ni mahali pananipendeza, pana nini, pana nini, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukuzungumzia na akwambie nataka ununue plot mahali fulani.
Kuingia matatu, si ni ile inaenda haraka, si ni ile karibu imejaa. Hapana. Roho Mtakatifu yuko tayari kukuongoza. Na Mungu wetu hana vitu ambazo ni minus katika maisha yetu. Hana vitu ambavyo anasema hii ni kikubwa nitamuongoza kupata mke, lakini haka ni kadogo nitangoja ajiongoze. Mungu wetu ako tayari tukiruhusu Roho wake Mtakatifu afanye kazi ndani yetu kutuongoza katika mambo yote ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Yeye ndiye hutuongoza. Na pia tunaweza ona katika Matendo ya Mitume hapo 10 tu hapo mbele tu, akimzungumzia Petero mstari wa 19. Natoa hii mifano ili wewe mwenyewe uangalie vile maisha yako yalivyo na utamani kurejelea katika this apostolic dispensation, wakati huu wa mitume, vile kanisa lilivyokuwa. Biblia inasema vipi katika Matendo ya Mitume 10:19? While Peter was still thinking about the vision, the Spirit said to him, Simon, three men are looking for you. Who is speaking to him? The Spirit. Praise the name of the Lord. That ukilala na uone maono, si vibaya kumuuliza pastor wako, lakini ukilala na uone maono, mahali ambapo utapata jibu mzuri sana ni kwa Roho. Bwana asifiwe. Ya kwamba amekaa hapo anafikiria hii maono nimeona, Roho akamwambia Simon, let me see, yuko wapi? Simon, three men are looking for you. So get up and go downstairs. Do not hesitate to go with them, for I have sent them. Because the other beauty with the revelation of the Holy Spirit is that it comes with specificity. God is not in the business of confusing his children with mixed signals. Praise the name of the Lord. And that is very strong because many of us are confused with signals. God speaks with clarity. Paul is not feeling like there are three men out there. The Holy Spirit is saying, Simon, God, there are three men who are waiting for you there. Do not hesitate. Go with them. Praise the name of the Lord. I have sent them. If God has sent somebody in your life, he doesn't want you to do guesswork. Our God does not send mixed signals. He is not in the business of confusing his children. Peter went down and said to the men, I'm the one you are looking for. Why have you come? That is the confidence that we serve the Lord with when we are led by the Spirit. When I tell you that this book I have written will transform your life, I'm confident. Like Peter is confident. He is saying, he is not asking them, who are you looking for? How does he look? What were you told? No, he is saying, I am the one. Because Christianity is not a life of searching within the darkness. Maisha ya Ukristo si maisha ya kutafuta gizani nipate ni nini. No. Ni maisha yanapoongozwa na Roho Mtakatifu yanakuwa maisha ya clarity, yanakuwa maisha ya mwangaza. Praise the name of the Lord. The men replied, we have come from Cornelius the centurion. And he continues, and you can continue, and you can also see 11 verse 12. 11 verse 12, the Bible says, the Spirit told me to have no hesitation about going with them. These six brothers also went with me, and we entered the man's house. Praise the name of the Lord. So the Spirit told him, enda uone. Then hata wakika Roho anaendelea kuconfirm, don't hesitate going with them. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa pili. Biblia inasema ya kwamba Mungu alisema atengewe, na alisema kupitia nani? Roho Mtakatifu. Biblia inasema while they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, I desire to go back to these days. Praise the name of the Lord. Then we come for Wednesday prayers, and we are praying here, we are worshiping the Lord, and the Holy Spirit speaks. And we can hear the sound, we can hear the voice. The Bible is saying the Holy Spirit spoke and said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Praise the name of the Lord. He is revealing the assignment he has for Paul and Barnabas. As they worship the Lord, as they pray, the Holy Spirit speaks and says, set aside for me. That is the work of The Holy Spirit to reveal to us. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. What did we say last Sunday? Which is still in line with this work of revealing in Romans chapter 8, verse 14. And we looked at that, but we can still see that. Romans chapter 8, verse 14. The Bible says, for those who are led by the Spirit of God are the children of God. And remember, the leading is born out of revelation. It's born out, so he reveals what you ought to do, and you follow him. So he reveals to Philip, go to that chariot. So by Philip obeying and going to the chariot, he is being led by the Spirit. Praise the name of the Lord. He says to Peter, go down, you'll find three men, and do not hesitate to go with them. He goes down, finds three men, and goes with them. That is being led by the Spirit. Praise the name of the Lord. And here the Bible is saying, so those who have received a revelation, and therefore have obeyed the revelation, have obeyed the information that have been revealed, and they are walking, they are being led by the Spirit. The Bible here is saying, they are the children of God. And like we saw last Sunday, I want to finish, the Spirit in them confirms. That is also something that is revealed, that when I feel like I'm not the Son of God, when I feel like I've lost my praise, the Spirit within me testifies, awakens that revelation that I am a child of God. Praise the name of the Lord. So he reveals. And when he reveals, he leads. And when he leads, because we are talking about he guides and directs God's people. When he guides you, when he leads you, then you have an obligation to follow. Because it's one thing to be told. It's one thing for Peter to be told, arise and go down. And for him to arise and go down. And that is why I'm saying one of the most important things for our Christian faith is to ask ourselves, how do I respond? Praise the name of the Lord. How do I respond? If me, Philip, have been told, arise and go to that chariot, how do I respond? If I have a neighbor ambaye huwa ananitusi, ambaye huwa ananisemea mambo mabaya, na alafu Roho Mtakatifu aninenee, aniambie, Warui, amka uende kwa jirani yako XYZ na umbariki na hii chakula, na umbariki na hii pesa, na umsaidie na hii. The most important thing ni je, nitainuka na niende kwa utiifu wa yale nimeyasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu? Maana kuna wengi wanasikia lakini hawatii. Warui, inuka uwe mhuduma. Inuka, andika kitabu. Je, ninatii? Ninapokuwa katika njia, nimesimama mahali, Roho Mtakatifu ananizungumzia, enda uongee na ule mtu, mwambie ya kwamba Kristo anampenda. Je, nitaruhusu my pride, nitaruhusu my fear, nitaruhusu kwa sababu nashindwa sasa atanionaje, atanifikiria namna gani, nitaruhusu hayo mambo yote yanizuie kutii Roho Mtakatifu kwenda? Maana ninapochukua hatua ya kwenda, hapo ndipo ninakuwa transformed into the person led by the Spirit. Praise the name of the Lord. That I hear the revelation that huyo mtu ni kweli amekukosea, lakini nakwambia msamehe. Now, when I take the step of forgiveness, that is when I get into the realm of being led. And that is when I qualify here that for those who are led, and I can add and say, for those who have heard the revelation of the Holy Spirit and obeyed that revelation and have done as guided by the Holy Spirit, those are the children of God. Praise the name of the Lord. And the other benefit of being led that we saw in Galatians chapter 5 verse 16 is that those who are led by the Spirit will not satisfy the desires or the lust of the flesh. Wale wanaoongozwa. Kwa nini? Wamesikia. Hauwezi kuongozwa kama hujasikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wamesikia Roho akinena, Wametii kile alichonena na wanaenda kutekeleza hicho, wanatenda hicho Roho amewaambia, hao hawatatimiza haja za mwili huu. Praise the name of the Lord. So to them, to get the realm of the led, you must first get the realm of revelation, then get to the realm of doing, obeying, and then now you become the led. You become the one following the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. The Holy Spirit also helps us in decision making. One time, the council in Jerusalem was stuck. They did not know what to do because they did not want to lose the Jews and they did not want to lose the Gentiles. And here they were being asked, what should the Gentiles do to come? What should and we can see that in Acts chapter 15. Acts chapter 15, verse 28. So this is the council that is now giving their resolution. I wish that we would, as the Council of Elders, we would sit. And when we are making a resolution, we say it this confidently. The Bible says in verse 28 of Acts chapter 15, it has seemed good to the Holy Spirit and to us. Praise the name of the Lord. That we sat down, we had a very difficult matter to deal with. But the decision we came up with, first and foremost, was good to the Holy Spirit. And the Holy Spirit then must have revealed to them, because there was no way they would have said with confidence that it seemed good to the Holy Spirit if the Holy Spirit had not revealed to them this decision. Praise the name of the Lord. The decisions that you make in your life, have you allowed the Holy Spirit to guide you? Have you allowed the Holy Spirit? Have you asked the Holy Spirit, this is a hard decision that I need to make. This is a hard decision that I need to make. It's a decision of marriage. It's a decision about my family. It's a decision about my business. It's a decision about, have you taken time to say, yes, the decision pleases me, but does it please the Holy Spirit? Praise the name of the Lord. I feel like leaving my wife. I feel like leaving my husband. This decision seems pleasant to me, but is it pleasant to the Holy Spirit? Let the Holy Spirit reveal to you that the decision you are making is pleasant both to Him and to you. And He comes first. They did not say that the decision seemed good to us and then to the no. They said this decision seemed good to the Holy Spirit and to us, not to burden you with anything beyond the following requirements. So they are saying what we are telling you, and I pray that the Holy Spirit will lead us where we lead. Kama nyinyi ni viongozi katika kikundi cha wamama, mnaenda mnaomba, mnaketi, mnakata kauli, mnakuja na ujasiri, mnawaambia wamama wenzenu ya kwamba imeonekana vyema kwa Roho Mtakatifu na kwetu pia. Bwana asifiwe. Tunaketi kama uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, tunaketi pamoja, tunajadiliana mambo, tunaandika ripoti yetu ya mwaka, tunasema yale mambo, lakini tunatafuta ufunuo wa Roho Mtakatifu atuambie, je, imempendeza? Na tunapokuja katika business meeting tunasema mambo haya tunayowaletea imempendeza Roho Mtakatifu na imetupendeza sisi. Praise the name of the Lord. Maana Roho Mtakatifu katika kazi yake ya kutufunulia, kutufahamisha, maana tumeambiwa ni yeye anajua mawazo ya Mungu na sisi tuko katika kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatupatia mawazo ya Mungu. Maana kama tuko na Roho wa Mungu na huyo Roho wa Mungu ndiye anayeelewa mawazo ya Mungu, then hatuna limitation ya kuelewa Mungu anahitaji nini. Bwana asifiwe. Sihitaji kuwa creative, and I think I've said this before. Sihitaji kutumia creativity kuhudumu katika hili kanisa. Mtu mmoja sometimes of course I know him. I know him in terms of ni mtu wa kufanya nini? Mabishano ambayo hayana kuhohia mundu ni kama so aka comment on my Facebook post, maybe wengine wameona. Aka comment on my Facebook post akatuambia, and we need this book to critique it. Nikamwambia, I'm sorry, it's not available for that purpose. Akaniambia, don't get me wrong. We want to critique it like every other work of Creative something. Alisema creative, nikamwambia this one is not a work of creativity. Praise the name of the Lord. Hii ni kazi ya revelation. Hii si kazi ya creativity. Usiende kusoma hii kitabu useme hii na Pastor Warui ni creative. Ah, hakuna creativity hapa. Hii ni kazi ya revelation. Kwa sababu we don't minister through creativity, through our own innovations. We minister through the revelation we have received from the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. I remember saying, because I remember I was seated here alone ministering during when we were doing online services. I remember saying that man, in his best of best creative mode, you have become creative to the best of your best level, you can never even get near to the things of God. Praise the name of the Lord. You can't. Imagine kama wewe uko uambiwe uumbe dunia ama uumbe mwanadamu. No, so you've never seen a human being. You have never seen a human being. Just think about that. And you now have to create a human being. Most probably ungemweka sikio moja. Kweli? Inawezekana ungemiss kuweka mikono. Lakini, so what do we need to do? If then, through the Holy Spirit, we have been given access to the thoughts of God. Mungu ambaye alituumba vile tulivyo. Niko nawaambia watu mahali jana ya kwamba normally hii sikio yangu inafanana kabisa na hii sikio yangu. Ya kwamba Mungu aliumba hii sikio na wakati alikuja kuumba hii hakukosea, ikakaa hivi. Yaani zote zilifanana, hata kama akiwa upande huu unaweza fikiria hapo anaona upande huu. Wewe ukiambiwa utengeneze hata kama mtu ya doro, utapata sikio ya upande huu haitafanana na upande huu mwingine. That hii mito tunaonaga na milima na umaridadi huu alioumba, ya kwamba watu wanatoka mbali wanakuja wanalipia. Unapata mtu anaenda kulipia kuona hii maumbile ya Mungu na analipa watu ambao sio wao waliumba. Kupitia Roho Mtakatifu tumeruhusiwa kuaccess his thoughts. Imagine. Praise the name of the Lord. So you are troubling yourself here trying to be creative, but through the Holy Spirit you have been given access to the thoughts of God. But you're struggling to make decisions too. But you can ask the Holy Spirit, guide, and you come out confident and say, it seems pleasant to the Holy Spirit and to me too. Praise the name of the Lord. The Holy Spirit will also prevent us from some things. Paul is saying in Acts chapter 16, verse 6 to 7, that the Holy Spirit prevented him from going somewhere. The Bible says, Paul and his companions traveled throughout the region of Phrygia and Galatia, having been kept by the Holy Spirit from preaching the word in the province of Asia. That they had desired to go and preach in Asia, but the Holy Spirit said no. I'm trying to show you a life led by the Spirit. That I don't go to Kamuru na ninaona watu ni wengi na ninasema ai, hawa wanahitaji injili. Wacha niende nikachukue speaker, watajua leo Yesu ni Bwana. Namuuliza Roho, Roho ananiambia ni wengi lakini hawa sitaki wahubirie. Bwana asifiwe. Paulo anasikia kwamba ningetaka kwenda Asia nihubiri hili neno. Roho Mtakatifu akamwambia usiende. Usiende. Bwana asifiwe. Meaning kuna hata huduma tunaweza ongozwa, niangalie nione hii huduma mimi nataka kuifanya. Nasikia niko na zeal, nasikia niko na roho, Roho aseme usiende. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. The other thing that is very important as I finish, and I have said it before, is that the Holy Spirit teaches us. He is the one who illuminates scripture for us. He is the one who, when I say illuminate, ni yeye huangazia maandiko haya ili tuyaelewe. Because these scriptures are almost a mystery. It can be very hard for us to understand. But when the Holy Spirit helps us, and you can look at John 14, verse 26. Biblia inasema, but the Advocate, the Holy Spirit whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Praise the name of the Lord. And you know, this time he was living, the Bible, the New Testament had not been written. And therefore, actually, the writing of the New Testament is A fulfillment of this word. That how could John, how could Peter, how could Matthew remember all the things that Jesus was teaching? How could he sit and remember the Sermon on the Mountain with so much precision? How could he? How could he sit and remember how Jesus responded to the Pharisees? How could he sit and remember this time that they went? Because as a human being, you don't have the ability to remember all these things. Praise the name of the Lord. But Jesus told them that when the Holy Spirit has come, he will teach you all truth. After teaching you, he will remind you all the things that I have told you. Praise the name of the Lord. And so, as they write, they are being reminded by the Holy Spirit. And that same Holy Spirit is the one who helps us understand the scriptures. And we must never allow that Holy Spirit, we must never allow him to be replaced by anything else. Finally, if we are going through persecution, if we are going through hard times, it is the Holy Spirit who provides us with our defense. Praise the name of the Lord. It is the Holy Spirit. You know, I like John chapter 12. John chapter 12, verse 12. Is it here? No, I think I may have missed that. But let's look at Matthew 10:20. Matthew 10, verse 20. You can start from verse 19. But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. Hear that. Do not worry about what to say or how to say it. At that time, you will be given what to say. For it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. Praise the name of the Lord. That when people rise against you, wanakuinukia katika huduma yako, wanakuinukia katika mambo yale unafanya, unainukiwa na majirani. Usilale ukifikiria kesho nikiamka nitamwambia nini. Familia kwenu unaenda unainukiwa. Wakati mwingine unapata mke ameokoka, mume hajaokoka. Uko nyumbani umetishiwa kwa sababu ya mambo ya Injili. Na sasa unajaribu kuwa creative. Nitamwambia nini? Siwaambie tu Roho Mtakatifu. Anasema wakati huo msiulize mtasema nini na mtaisema kivipi, nyinyi enendeni. Maana sio nyinyi mtazungumza, bali ni Roho wa Baba yenu atakayezungumza kupitia kwenu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That it is the Holy Spirit who will speak through you. Because many times we think of how we will defend ourselves. We think of how we will, the things we'll say. We craft the words that we want to say. And I think the same words are in Mark chapter 13, verse, I think 11. If you start from verse 10, and the gospel must be first preached to all the nations. Whenever you are arrested and brought to trial, do not worry beforehand about what to say. Just say whatever is given to you at the time. For it is not you speaking, but the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. That in persecution, and we go through persecution at our workplaces, we go through persecution in our homes, we go through persecution in our relationships, we go through persecution in so many places. God is saying, when that time comes, don't be worried what to say. The Holy Spirit in his function, in his work of revealing, will reveal to you what to say and how to say it. And it will not be you speaking, it will be the Holy Spirit speaking through you. Praise the name of the Lord. Time may not allow us to look at everything about revelation when it comes to the work of the Holy Spirit. But I want to believe that the Lord will help you as you study, as you think about this, to understand that it is the work of the Holy Spirit to reveal to you. Bwana asifiwe. That you don't have to walk in confusion. You don't have to feel like you're walking in darkness. You don't have to feel like you don't know what to do next.
You don't want to sit and say, "I don't know." No, just ask the Holy Spirit. He is so much willing. And I said, God is not in the business of confusing his children. God is not in the business of sending mixed signals to his children. Kama uko confused, jua Roho maybe hayuko hapo. Yeye anaongeaga vizuri. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anataka uoe ama uolewe kwake, anakuambia ni huyu. Hakuachi hapo ukifikiria ping pong ke, no. Anakuambia ni huyu. Ni huyu. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi tuliyoipata kulisikiza neno lako. Asante kwa sababu umetuzungumzia, umetuinua kiwango ambacho tunatamani na tuna shauku kuu katika njia zetu zote tuongozwe na Roho Mtakatifu. Atuonyeshe njia na atuelekeze kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tusaidie Bwana kutamani kutembea katika Roho Mtakatifu, kuwa subdued na kusurrender kabisa, tukijua ya kwamba hakuna detail itaachwa bila kushughulikiwa tunapotembea katika Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tunajaribu kushughulikia, maana tunaona kama mambo mengine yamesahaulika. But I'm glad that the Holy Spirit is the one who is able to know everything, including your thoughts, and to guide us to understand what has been freely given to us. Tusaidie Bwana tuelewe, tusije tukanunua kile kilicho chetu, ama tusije tukakaa bila kile ambacho ungehitaji tuwe nacho, kwa sababu katika mawazo yako ushakitoa kwa ajili yetu. Uhimidiwe na utukuzwe, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. May the Lord bless you, may the Lord keep you, may he make his face shine upon you, may he turn his countenance towards you, may he be gracious to you and give you peace. Amen. God bless you. Tafadhali ukitoka uende ukinunua kitabu na mbarikiwe sana. Amen. Amen.